Changamoto nyingine kubwa ambayo watu wengi wanapokuja kuanza kuinvest kwenye crypto wanakutana nayo huwaga ni price fluctuation. Unajua, compared to other assets kama gold, hizi commodities au hisa, crypto ina volatility kubwa, yaani kwa siku 5% mpaka 10% change in price ni kitu cha kawaida. Na mtu anapotoka kwenye conventional systems kama hisa, kama kununua na kuhifadhi gold, kidogo anakutana na conservative volatility kwamba 1%, 2% kwa siku. Sasa unapokuja kwenye crypto unakuta 5% kwa siku, 10% kwa siku. Watu wengi huwaga wanashindwa kucope. Kwa unakuta ile hofu inawajaa, unakuta wanafanya bad decisions, lakini unavotoka kwenye hisa labda au unatoka kwenye kununua commodities na unakuja kuanza kuinvest kwenye crypto, unatakiwa kwanza ujue kwamba fluctuation ya prices ipo na ni kubwa sana. Volatility ni kubwa sana kwa sababu it's a market ambayo ipo accessible to anyone across the globe na inafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa volatility itakuwepo. Kitu chako cha msingi cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unafanya uchambuzi wa asset ambazo utazinunua. Kwa hiyo hata zikifanya fluctuation in price, unajua tu ni kitu ambacho kipo in the system na in the long run nitapata faida kutokana na uwekezaji ambao naufanya sasa hivi.